Bwire ambaye yuko katika kaunti ya Kakamega aweze kutufahamisha kuhusiana na suala zima hilo la shule za ngazi ya chini sekondari. Hali iko vipi katika kaunti hiyo ya Kakamega, Bramwell Bwire?
Mwanzo shukran sana Yeri, jinsi nilivyosema ni kweli nipo katika hii kaunti ya Kakamega, hususan katikati mwa jiji hili, mji huu wa Kakamega. Na jinsi nilivyosema ni kwamba tumekuwa tukishika doria na kusafiri katika shule moja, mbili, tatu hivi kuweza tu kutathmini utayari wa shule hizi kuanzisha ule mchakato ama zile shule za ngazi ya chini, yani junior secondary. Na jinsi nilivyosema Yeri ni kwamba hapa katika hii kaunti ya Kakamega na eneo zima hili la magharibi ni kwamba shule za umma zimeonekana kuwa chini kidogo katika matayarisho ya kuweza kuwachukua wale wanafunzi watakao wanajiunga na zile shule za ngazi ya chini. Lakini hapa jinsi nilivyosema ni kwa katika shule ya msingi ya Kakamega Hill School, na hapa unavyotizama jinsi mpiga picha wetu anavyoonyesha pale ni kwamba tayari kuna Kakamega Hills Junior High School block ambayo ipo tayari hapa, ishara tosha kwamba mambo yako tisti na yako ange. Maabara ambazo tumezunguka hapa katika shule hii ni maabara 7, zote zikiwa katika hali bora sana ya kuweza kuanzisha ile shule za ngazi za chini. Lakini hapa ni ruhusu nizungumze na naibu mwalimu mkuu wa shule hii atueleze jina lake na labda nyinyi mnavyotathmini mko katika hatua ipi ya kuwa tayari katika kuweza kuwachukua wanafunzi Januari hii.
Asante, jina langu ni Tom Ingabo, naibu wa mwalimu mkuu. Tuko tayari kabisa, tuko tayari katika kila kitengo kuhakikisha kwamba tumefaulu na junior secondary vile mnavyoona. Upande wa usafiri tuna mabasi ya kutosha. Upande wa walimu tushachukua walimu ambao watakuwa wanafundisha hawa watoto haswa yale masomo yanahusiana na karakana ambazo tuko nazo na maabara. Tushachukua hao walimu, tuko tayari. Tuko na madarasa ya kutosha. Kila darasa linaweza watoto karibu 45 watatosha. Kwa hivyo tumejipanga vizuri. Hata karakana ya muziki tunaanzisha. Kwa hivyo wale ambao watakuwa na ile haja ya kufanya muziki wasijali, tuko tayari. Shule ambazo ni jirani zetu kama hawatapata nafasi ya kuanzisha hii shule, tuko na nafasi. Hata ukiangalia karo ambayo tumewapatia ni ile ambayo wazungu wanaita pocket friendly. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi, watapata, sisi tuko tayari.
Huyo ni naibu mwalimu mkuu wa shule hii. Niruhusu vile vile niseme na mwalimu mkuu ambaye yuko hapa. Karibu sana mwalimu kwa KTN News, na labda tueleze unavyozungumzia kuweza kuwaleta wanafunzi wa shule zingine hapa. Je, ni mbinu zipi ambazo nyinyi mnatumia kuhakikisha kwamba wale wanafunzi ambao wako mbali na wana nia ya kujiunga na shule hii wanaweza kujiunga hapa?
Kwa jina langu naitwa Mangala Josephat, nikiwa mwalimu mkuu wa shule hii. Nataka nichukue nafasi hii kuwafahamisha Wakenya wote ya kwamba tuko tayari kwa mfumo huu wa CBC. Tayari tumesajili walimu wale ambao wanahitimu kulingana na masharti ya serikali, na tunasema ya kwamba wale ambao within this community watembee ndani ya shule watapata nafasi ya kupewa nafasi hii. Na pia tuko na nafasi ya online ambapo tutapewa jinsi ya kuingia kwa cyber na ama mahali penye huko pia unaweza kujisajili na yote itakuwa ni sawa. Na shule hii kwa jumla also ni kubwa, tuko na ardhi ekari 12.5 ambayo inaruhusu kufanya mambo haya ya mfumo mpya. Kwa hivyo ninataka kuhakikishia wazazi ya kwamba kama Hill School tuko tayari sana, wanakaribishwa.
Asante, nizungumze na huyu hapa kuweza kumalizia, tueleze jina lake na labda ni nini hiki ambacho mnasema muko tu tayari kwa ujumla, na kwa dakika moja tu, ni nini ambacho mmefanya kuweza kuweka katika nafasi bora kuweza kuwachukua wanafunzi katika shule za ngazi ya chini?
Kwa majina naitwa Selfa Maino Mlisia, mimi ndiyo mkurugenzi mkuu na mwenye shule. Kwanza nataka kuwashukuru serikali kwa kutupatia wakubwa wa kukuja kutusajili kwanza kabla watoto wanafunzi hawajakuja, na nataka kusema tuko tayari sana, haswa tuko na mabasi 12 kwa wale wazazi wenye hawatawezeshewa kuishi. Tutakuja kuchukua watoto na kurudisha, na hata tuko na mabweni ya kutosha kwa wale wanatoka mbali, na tuko tayari kabisa, walimu wote wote wako na wako timamu. Ndio, na kwa laboratories pia tuko nazo za kutosha, kwa sababu tuko na computer lab, mzungu alisema tuko na Mahali watoto wanaweza kujifunzia mbalimbali, mashamba tuko nayo. Kwa hiyo hata agriculture, somo letu la agriculture hatutaliacha nyuma, tutaenda nalo sambamba, tunafunza hata Kifaransa. Ndio.
Ndivyo hali ilivyo tu hapa Yeri, na jinsi walivyosema ni kwamba shule hii imejiweka katika nafasi bora kuweza kuwasajili wanafunzi katika ile ngazi ya chini, na ulivyosema Yeri ni kwamba mambo yapo mengi ambayo labda yanahitajika kufanyika katika zile shule za umma, lakini katika shule za kibinafsi nyingi ambazo tumezuru ni kwamba wapo katika nafasi bora. Kwa hivyo inasalia kwa serikali kuhakikisha kwamba labda zile shule za umma vile vile zinajiweka katika nafasi bora kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata hali sawia na mandhari sawia na wale wanafunzi wa kibinafsi ili kuweza kusajili na kupata elimu ya shule za ngazi za chini. Kwa hivyo toka hapa katika hili jiji, mji wa Kakamega, moja kwa moja Yeri, narejesha kwako studioni.